Ninaishauri sana serikali yangu na ninashangaa ni kwa nini wamewafukuza watendaji wa vijiji wa darasa la saba. Wanataka hizi nafasi za darasa la saba hizi za utendaji wapewe watu waliotoka vyuo vikuu. Ni wapi, ni wilaya gani, ni kijiji gani ambako mmepeleka mtendaji graduate akaweza kufanya kazi akawazidi darasa la saba? Tuitake serikali itoe tamko la kuwarudisha watendaji hawa kwenye kazi, sio kuwalipa. Haiwezekani mtu amefanya kazi toka mwaka 2004 unakuja kumfukuza leo. Hatuzungumzi swala la kulipwa mafao, warudishwe kazini, watoke kwa muda wao wa kustafu. Na hili limefanyika hata kwenye majeshi. Kwenye majeshi enzi hizo watu walikuwa wanachukuliwa darasa la saba, leo wengine ni mameja, wengine ni ma-OCD, wameachwa mpaka wastaafu. Iweje watendaji tunawafukuza? Mtu amebakiza miaka 2 unamfukuza? Tuiombe serikali iwarudishe, na kama serikali itakaidi, mimi nataka niwape ushauri, kwa sababu humu ndani kuna wabunge kama ni sikosei 100 darasa la saba na zaidi, sio la saba tu, hata form 4 failure wamo, vyuo vikuu wenye vyeti havieleweki wamo humu ndani. Ninaomba sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri kwamba kama hamwezi kuwarudisha hawa watendaji, na sisi wabunge wa darasa la saba humu ndani mtufukuze.